Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Ukiwa hapa Qatar utakuja sehemu panaitwa Katara na utakutana na ndugu yangu hapa kutoka Kenya. Nimeshawaambia ni Wakenya, ni watu ambao wamepata nafasi kubwa sana hapa Qatar katika mambo ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Lakini ukiangalia nyuma yangu hapa Katara kuna hoteli ile pale. Ile hoteli ndiyo hoteli ambayo amefikia mchezaji mkubwa kabisa duniani, anaitwa Messi. Messi kwa inaitwa ile hoteli? Inaitwa Chedi Katara. Iko hapa ndani ya kieneo kinaitwa Katara, ndani ya Katara. Pale ndio alipofikia Messi. Sasa kama Messi kafikia pale, na sio Messi peke yake, na rais wa FIFA na yeye kafikia hapo, au sio bado? Hiyo nyeupe yote mpaka kule nyuma. Very nice. Bwana ndugu yangu, basi unafaidi watu wa Kenya. Nakubali. Ndugu yangu hapa, yeye ndo kazi yake hapa kuhakikisha mtu yote akanyagi kanyagi kiparapara hapa. Hapa pana ulinzi, ni private beach. Njoo onesha. Ni private beach. Ni private beach hapa Katara Club, hapa Qatar. So thank you God, nimekuja naenda kwenye hoteli ambao amefikia Messi. Mimi babake na Levo niko hapa Qatar, na wewe ukija hapa Qatar, njoo hii sehemu, ambao kupeleke sehemu inaitwa Katara. Ndani ya Qatar ndio sehemu pekee utakuja, kuna upepo mzuri, utaenjoy. Kuna sehemu nyingi za kukaa bure, free kabisa, unaenjoy ndani ya Qatar.
Mwana Has_billion, inawezekana ukawa umezitazama video nyingi za BabaLevo akiwa nchini Qatar, mahali ambapo wameenda kwa ajili ya kulitazama kombe la dunia, yani mashindano yote ya kombe la dunia kule Qatar, ambapo timu mbalimbali zimepata nafasi ya kuweza kujumuika na kuweza kuwania pia kombe hilo. Sasa BabaLevo amepata nafasi pia kuweza kufika kwenye hoteli ambayo amefikia Messi pale Qatar. Nadhani mwanzoni kwa wale ambao walipita kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo tunatumia jina la HBTV_Hasbillion, nilikuwa tayari nishasogeza story ya BabaLevo kufika sehemu ambapo Ronaldo pia amefikia. Yaani walikuwa wako nyuma ya hoteli ambayo Cristiano Ronaldo ameweza kufikia. Nakumbuka pia kupitia comment section ya moja kati ya wanamuziki maarufu Tanzania, anamzungumzia Rinex Sunday Mjeda, aliweza kuuliza na akawa anamuhitaji BabaLevo amsaidie kuulizia bei ya hoteli ambayo Messi amefikia. Akasema hivi, BabaLevo, naomba uniulizie bei zao kwenye hiyo hoteli hapo. Unaweza kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao walipata ya time ya kuweza kufika pale. Lakini pia BabaLevo alifika eneo ambalo lina station, yani station ya treni ambayo inakimbia kwa spidi sana pale Qatar. Na Shilole pia aliweza kuwa miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kumwomba pia BabaLevo awaoneshe eneo hilo. Kuna wengine ambao walipata time ya kuweza kufika sehemu ya maonesho ambapo BabaLevo pia aliweza kufika, na kuna sehemu zingine ambazo alikuwa anapiga picha mpaka na ngamia. Unajua tumezoea sisi kuwaona punda tu, lakini BabaLevo akapata nafasi ya kuweza kufika sehemu ambao pia ngamia wanapatikana, so akapiga picha nyingi sana. Lakini Owinio, hili ni moja kati ya eneo ambalo pia BabaLevo amepata time ya kuweza kufika hapo Qatar.
Ukiwa hapa Qatar utakuja sehemu panaitwa Katara na utakutana na ndugu yangu hapa kutoka Kenya. Nimeshawaambia ni Wakenya, ni watu ambao wamepata nafasi kubwa sana hapa Qatar katika mambo ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Lakini ukiangalia nyuma yangu hapa Katara kuna hoteli ile pale. Ile hoteli ndiyo hoteli ambayo amefikia mchezaji mkubwa kabisa duniani, anaitwa Messi. Messi kwa inaitwa ile hoteli? Inaitwa Chedi Katara. Iko hapa ndani ya kieneo kinaitwa Katara, ndani ya Qatar. Pale ndio alipofikia Messi. Sasa kama Messi kafikia pale, na sio Messi peke yake, na rais wa FIFA na yeye kafikia hapo, au sio bado? Hiyo nyeupe yote mpaka kule nyuma. Very nice. Bwana ndugu yangu, basi unafaidi watu wa Kenya. Nakubali. Ndugu yangu hapa, yeye ndo kazi yake hapa kuhakikisha mtu yote akanyagi kanyagi kiparapara hapa. Hapa pana ulinzi, ni private beach. Njoo onesha. Ni private beach. Ni private beach hapa Katara Club, hapa Qatar. So thank you God, nimekuja naenda kwenye hoteli ambao amefikia Messi.
Mimi babake na Levo niko hapa Qatar, na wewe ukija hapa Qatar, njoo hii sehemu ambayo kupeleke sehemu inaitwa Katara. Ndani ya Qatar ndio sehemu pekee utakuja, kuna upepo mzuri, utaenjoy. Kuna sehemu nyingi za kukaa bure, free kabisa, unaenjoy ndani ya Qatar.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Dulvani aka Mama Chogo Chogo au Dazo. Number one comedian East Africa, King of Comedy Tanzania. Unaangalia HBTV, usiache kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.